Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula. Leo jamani ana jambo lake, jambo ambalo limeweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli kila mmoja sasa hivi ana maswali mengi mengi sana na vitu ni vingi vinavyojadiliwa huko kwenye mitandao ya kijamii, na mimi najitahidi kwelikweli kuwa mwepesi kukusogezea kila kitu ambacho watu wanakijadili kwenye mitandao ya kijamii huko. Kila kitu ambacho watu wanakijadili kwenye mitandao ya kijamii. Nimetoka kuletea story, watu wanajiuliza, kwa hiyo ina maana Paula kabadilisha dini sasa hivi kawa Muislamu? Unaona bwana, amebadilisha dini sasa hivi kawa Muislamu, lakini mbona ni ghafla sana? Kwa sababu juzi tu hapo alikuwa kwenye Jumatano wa Majivu, alitoka kanisani akiwa na mama yake. Mbona leo imekuwa ghafla sana kuonekana Paula anafunga ndoa ya Kiislamu? Lakini ukiachilia mbali na hilo ni kwamba watu sasa hivi nimepita tena nikakuta tena kamjadala tena fulani kanaendelea, watu wanajiuliza kwamba je, kama kweli ni ndoa, kama kweli ni ndoa, Paula anaolewa na bwana yake, watu wanasema sijui ni Mwarabu, sijui sio Mtanzania na nini na vitu kama hivyo. Watu wanajiuliza vipi kuhusu babake mzazi na Paula ambaye ni PFUNK Majani, yeye yuko wapi? Mbona hatujamuona kwenye mapicha picha ambayo yanasambaa? Ina maana Paula amejizaa mwenyewe, Paula amezaliwa na mama tu bila baba. Watu wanajiuliza sana hilo swali. Pia watu wanasema ina maana PFUNK Majani hajatumiwa hata mwaliko, hajapewa hata taarifa, mahali nani kapanga. Unaona bwana, kwa kiukweli mijadala ni mingi, watu wameweza kumgusia hapa Majani. Wanajiuliza why Majani hayupo kwenye hizi picha picha ambazo tunaziona. Right, kama ingelikuwa ni serious issue kwamba bwana ni kweli Paula anaolewa, Paula anaenda kutengeneza mji wake, na tunafahamu Paula sasa hivi na babake wako peace and love, au sio? Yeah, ile ugomvi ugomvi hapa na pale haupo tena. Right, kama ingelikuwa ni mwanzo labda watu wangesema kwamba bwana, tunafahamu Paula na babake hawaelewani, kwa hiyo inawezekana mama tu ndo ameamua kusimamia labda na wajomba, kwa sababu kwa dini ya Kiislamu hata mjomba pia anaweza akasimama kufungisha ndoa, au sio? Kwa sasa lakini sasa hivi Paula pamoja na babake wanaelewana, maelewano ni mazuri, support kama yote. Tunaonaga Kajala anaenda kule kwenye ile familia ya Majani anawapa hai. Paula pia anaenda kule anatoa hai, lakini pia baba anachukua familia yake anakuja kwa kina Paula anatoa hai. Kwa hiyo yani ni watu ambao wako peace, unaona bwana, ni watu ambao wanaelewana sana. Kwa sasa kitu ambacho watu kimewapa mashaka ni kwamba kwa nini yule mzee hajaonekana kwenye harusi? Kwa nini yule mzee hajaonekana kwenye hii harusi? Kwa nini? Yuko wapi? Why? Kwa nini hawajampa taarifa kama kweli ni ndoa? Watu wanajiuliza maswali mengi sana kwa sababu imekuwa ni jambo la surprise. Ndio maana watu wanasema kwamba Paula kwa nini asingetuandaa? Paula kwa nini asingetuandaa? Kwa sababu kuolewa kwake ni jambo la kitaifa. Manake hakupaswa kuwa kimya. Alipaswa kutuandaa na kutuambia, bwana, mashabiki zangu, mimi suni naenda kufunga ndoa. Tungeanza kuona zile shamra shamra za hapa na pale, maandalizi ya ndoa, watu tunaonaga wanavyoenda kwenye maduka huko kuanza kujipima pima manguo na nini na vitu kama hivyo. Yani mambo angelikuwa ni mengi kwa ujumla, kwa sababu hii familia tunafahamu ni familia fulani hivi ama kikikiki hapa na pale. Kwa sasa imekuwa ni ghafla kuonekana wote. Mbona anafunga ndoa ghafla sana alafu mzazi mmoja haonekani? Mzazi mmoja haonekani. Lakini by the way watu wanatoa hongera kwa Paula kwa kuweza kufunga ndoa kama huyu hapa anasema. Kaja akasema mashallah, hasbial anasema kwamba Mungu awazidishie. Yakaja akasema kama kweli basi nimefurahi mpaka nimepitiliza. Yakaja akasema kwamba mnatafuta kiki tu, hamna lolote hapo. Kwa sababu kwamba huyu mtoto ana mambo ya kikubwa, akifika miaka 30 atakuwa ameshachoka sana. Yakaja akasema hongera zake kaweza bwana. Huyu mwingine pia akaja hapa naona anasema kwamba ndoa ni nusu ya dini. Ndoa ni nusu ya dini. Huyu akaja akasema hilo ni tangazo la maziwa ama. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume ana asili ya Kiarabu. Huyu akaja akasema wanaachana mabwa hao. Anasema sisi tuko tunatafuta pesa tuje kutoka na Paula. Huyu akaja akasema kwamba Mbona hatujazoea hivi jamani, mbona hatujaona shamra shamra? Yakaja akasema mbona hii imekuwa ghafla sana. Yakaja akasema huyu mkwe mbona hatumuoni sura, ni movie hiyo nini? Naona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ni furaha ya mama anapoona heri kwa binti yake. Ni furaha ya mama anapoona heri kwa binti yake. Yakaja akasema mtoto kanishinda mimi mtu mzima haya, kwamba mtoto kanishinda mimi mtu mzima. Haya, ndoa njema mwaya. Yakaja akasema kwamba video hiyo ya wimbo, kwa sababu kwamba endeleeni kujidanganya. Yakaja akasema kwamba wacha tupige kidau, unasemaje? Sijui maana gani. Yakaja akasema da, hii familia inafutuhi sana ise. Kwa sababu kwamba nimegoma kuamini hii ni uongo Pro Max. Kwa sababu kwamba hii ni kweli ama? Yakaja akasema nyimbo hii Paula hawezi kuvaa hivyo kwenye harusi yake. Kwa sababu kwamba hakuna ndoa hapo. Huyu akaja akasema nguo ya blue ngoja tuone. Huyu akaja akasema kwamba mbona babake Paula ambaye ni Majani hayupo kwenye shughuli? Akasema hii ndoa hii. Naona bwana. Kwamba bwana mbona Majani hayupo kwenye shughuli. Kwa sababu kwamba asingekuwa anacheka ndoa sio mchezo walai. Mwingine akaja pia akasema kwamba na ikawe heri binti yangu. Manake huyo ni shabiki wa Kajala. Anasema na ikawe heri binti yangu. Tunajua kwamba anasema huyu hii tunajua ni nyimbo hii. Kwa sababu kwamba mbona hamumtagi Majani au alijizaa mwenyewe. Mwingine akaja akasema so katoka kupatwa kwamba katoka kupakwa majivu juzi tu, leo kawa Muislamu. Yakaja akasema kwa hiyo kaolewa kabla mama yake. Yakaja akasema ikawe heri kwako my dear. Kwa sababu kwamba dau kwa msikiti gani huo, labda kwa dini ipi kwanza? Kwa sababu kwamba acha kuwa mpweke, haijalishi umri ulionao, haijalishi wamesema nini kuhusu wewe, mume au mke sahihi, yupo kwa ajili yako, njoo tukuunganishe naye. Mwingine akaja akasema kwamba na ikawe heri kwa Paula. Umeweza kweli binti vita. Yakaja akasema yule mwanaume aliyemposti sura ataweka wapi jamani? Yakaja akasema kwamba baba wa mtoto kaambiwa. Kwamba eti baba wa mtoto kaambiwa. Kwa sasa kwamba toba. Mwingine pia akaja akasema mbona kama imekaa serious kidogo. Hongera kwako Paula. Yakaja akasema kwamba mimi siamini hii. Mwingine akaja akasema kwamba mpaka Lamata aposti ndo nitaamini. Mpaka Lamata aposti hapo ndipo nitaamini. Yakaja akasema Juma Lokole alisema lakini mtoto atashangaza watu, akili nyingi kukichwa. Hizo ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha baada ya huyu mwanadada Paula kuonekana sasa hivi anafunga ndoa. Kiukweli ametusurprise sana, amewashangaza sana mashabiki, hawakutegemea iko kitu kama kinaweza kikatokea faster faster kiasi hicho pasipo watu kupewa taarifa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.